Naomba miongoni mwa wajumbe kama una pumzi ya kushiriki kuhesabu, naomba nyosha mkono juu. Okay, naomba pale, naomba uje hapa. Hapo mbele, naomba uje hapa. Pale, naomba uje hapo. Pale mwisho pale. Huyo umefanya kichwa hivi, naomba uje hapa. Nitakupa raundi nyingine. Nataka kuhakikisha tu kwanza Mheshimiwa Saidi Mzee, wakala wa Saidi Mzee wa kwanza. Mheshimiwa Saidi Mzee, kwa sababu tunahesabu meza nne, unaweza kusema wakala mwingine. Saidi Mzee, Mheshimiwa Saidi Mzee upo? Amekwenda VIP. Okay, Yunus umetajwa na Ali Ibrahim, wakala mkuu wa Saidi Mzee. Yunus, naomba uje meza hii. Ali Ibrahim, taja mwingine kwa niaba. Habibu, katibu wa Pemba, nenda meza nyingine. Ali Ibrahim, taja mtu mwingine. Omari Shaame, naomba usimame uende meza ile nyingine. Omari Shaame, naomba uende meza ile nyingine. Kwa provision ile ya msimamizi kuteua watu watatu watatu, naomba niongeze mtu mmoja mmoja kwa kila meza. Naomba nyosha pale mbele ulionyosha mkono, naomba uje uingie katika zoezi. Uliyesimama naomba uje uingie katika zoezi. Mwisho kule ulionyosha mwishoni, wewe naomba usimame, karibu, ingia katika zoezi hapa. Alafu na mwisho wa mwisho kabisa kule mwisho kabisa, wewe uligeuka nyuma, no, wa mbele yako, wa nyuma yako, yes, huyo huyo, nakushukuru. Naomba uingie meza hiyo hapo. Naomba secretariat mliopo, nashukuru, mnaweza kuendelea, zoezi linaweza kuendelea sasa, zoezi linaweza kuendelea. Mhesabu, mkipata figa, tutapata figa ya meza ya kwanza, meza ya pili, meza ya tatu, meza ya nne. Tukijumuisha tumepata figa ya ujumla. Tukijumuisha tumepata figa ya ujumla. Twende faster faster. Asanteni. Secretariat. Kageta Ismail, kama upo naomba uje. Umeshaingia kwenye meza hiyo, endelea tu. Nahitaji reinforcement kwenye meza namba 1. Waheshimiwa wajumbe, kama kuna mwingine angependa kuvolunteer meza namba 1, naomba ulioko mbele hapa, naomba uingie kwenye meza namba 1 usaidie kazi hapo. Hapo ulionyesha mkono. Ehe, nimekusha kuona. Okay, sawa. Asante. Ingia meza namba 1. Okay, ingieni watu wawili tu. Sababu provision inaruhusu msimamizi kuteua watu watatu, nilikuwa nimeteua mmoja, nyinyi wawili.
Ali Ibrahim, naomba unominate mtu mwingine kwenye hiyo kazi, sema mtu mwingine wakala kwa niaba ya Saidi Mzee, alafu elekea VIP. Nani ataingia kwa niaba ya Saidi Mzee? Mheshimiwa Ngoto ameingia kama wakala wa Saidi Mzee. Ali Ibrahim ameelekea VIP mara moja.
Walipotangaza matokeo ya kwanza kusikia matokeo mengine mara 60 kwa kama haziko kwa Tanzania mpaka tupigie wiki kwa tukachukua muda mrefu kusubiri mapumziko matatu, wamekwenda huko wanarudi wanasema sasa basi Ijumaa kuongea mambo ya Ijumaa kwa hiyo toa kwa hiyo ningeweza kuwa tuweza ndio au hapana. Kwa hiyo labda tungetoa ile kazi tungeuliza.
Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Chama ambao mlipaswa kuwa na kikao leo kuanzia saa 3 asubuhi, kwa maombi ya wajumbe wengi waliotaka muda wa mapumziko na kwa ajili ya kupisha consultations hapo katikati, kikao kitaanza kikitanguliwa na lunch saa 8 kamili, lakini kikao kitaanza saa 9 alasiri. Kwa saa 8 kamili mchana kutakuwa na chakula cha mchana kwa wajumbe wa Baraza Kuu, alafu saa 9 kamili kikao kitaanza. Saa 8 lunch, saa 9 kamili kikao kitaanza. Na waheshimiwa wajumbe wa sekretarieti ya Chama Taifa, pamoja na kuwa natambua mmepiga marathon ya muda mrefu na tunawashukuru na kuwapongeza sana. Nitaomba mkienda kupumzika saa 7 kamili tukutane kwenye chumba kidogo cha mikutano hapa cha VIP saa 7 juu ya alama, sekretarieti ya Chama Taifa, saa 8 kamili lunch, saa 9 kamili Baraza Kuu.
Wameondoka wote, nimebaki mimi. Nawaza hata nitalala wapi. Toka juzi wamechukua tiketi yangu Dar es Salaam. Nakuwa mgeni wa nani Nairobi. Na ukumbuke za kuchukua hizo shilingi 90. Si wamesema hawapo huko au wameenda? Ndio nilikuwa nawasubiri. Hamna mtu hapa. Nije asubuhi. Basi unanishauri vipi bosi wangu? Si bora wewe umpigie atakuheshimu. Huu ndio ufumbuzi. Nawaza hata nitalala wapi. Sasa Yesu angefanya majukumu yake. Mara kuna mtu anampigia anasema mume wangu ndiye anakuombea. Sasa kama mume wake anakuombea siku watu wanipigia simu hata siwajui. Huyu ambaye wametupa namba yake inaisha 31, sijui ndio huyo unayemsema.
Mjumbe amepoteza chaja type C. Kama umeona mahali chaja type C, tafadhali ilete mezani, mjumbe husika aweze kupata chaja yake. Asante.
Uone barabara.
Sasa hivi
Yaani unaiona. Yaani hapo hapo ulipo unasema unaiona ndani.
Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, nitaomba na hata wajumbe wa mkutano mkuu, nitaomba mwataarifu wajumbe wa Baraza Kuu wengine ambao hawako ukumbini muda huu kwamba kikao kitafanyika saa 9 alasiri, kitatanguliwa na lunch saa 8. Asanteni.